Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yadharra'un. Thumma baddalna makana as-sayyi'ati al-hasanata hatta 'afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Tunaondokea kwenye aya nambari 94 kwenye sura yetu hii ya 7, Suratul Araf. Uhusiano wa aya tutakazoanza leo na zilizopita. Lamma dhakara ta'ala qasas al-anbiya'i, baada ya Allah kutusimulia visa vya manabii Nuhun wa Hudun wa Salihun Lutun Shuaib. Tumepitia hapo nyuma kisa cha Nabii Nuh, Nabii Hud, Nabii Saleh, Nabii Lut na Nabii Shuaib. Wama halla biaqwamihim min al'adhabi wan nakal. Aya hizo tulizosoma pia zimetuhakikishia yaliyowasibu watu wa umma hizo katika adhabu za Allah na maangamizo yake, kawaangamiza. Hina lam tujdi fihim almauidha, pale ambapo mawaidha yote waliopelekewa hayakuwanufaisha, hayakuwa na faida kwao, kwa hiyo waliangamizwa. Baada ya kutusimulia hayo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya zilizopita, dhakara ta'ala huna sunnatahu, kuanzia hapa Allah anatusimulia utaratibu wake, yani huu ndo mwendo wake, kama sisi tunavyosema hiyo ndo sera yake. Dhakara Allahu ta'ala huna sunnatahu alilahiyya, hapa Allah anatusimulia utaratibu wake wa kiungu kwenye mamlaka yake. Fil intiqami mimman kadhaba anbiya'ahu, Allah huwa analipiza kisasi kwa wale ambao wamewakadhibisha mitume wake. Maudhi yote wanayowafanyia mitume yao hustahimiliwa, lakini wakitiwa mkononi hawatoki. Ndio utaratibu wa Allah. Wadhalika bitadarruji ma'ahum bilba'sai wadharra, kabla ya kuangamizwa, pamoja na mawaidha mazuri wanayopewa na nasaha za mitume wao, pia Allah huwapa adabu ndogo ndogo, kama kuwapa dhiki ya njaa wakapata ukame, wajue kwamba shibe yetu kumbe tunafadhiliwa na ile tunayemfadhili tumemkera, ndo katupa adabu hii. Shida yoyote ya maisha ikija huwa ni adabu, unatiwa adabu. Lengo lake ikukumbushe urudi, ufate utaratibu. Sasa Allah pia na hizo hutumia, huwapa adabu ndogo ndogo, kama kupewa miaka ya ukame wakasibiwa na njaa, au amani yao kutoweka wakaingia kwenye migogoro na vita, wadharai. Thumma kesha Allah na hiyo akiona haijafanya kazi huwaondoshea njaa, ikaondoka, wakapata tena neema, amani ikarudi, wakaishi katika furaha. Thumma binni'mati warrakhai, halafu Allah huwamiminia tena neema na maisha mepesi nafuu, maisha rahisi.
Thumma bilbatshi bihim, halafu huwaletea tena adhabu. Yani muda wote huu wanawapururia na nasaha zinaendelea, wananyenyekewa wao tu. Kama hawakujirekebisha, kama masomo yote hayo hawakuyafahamu. Thumma bilbatshi bihim in lam yu'minu, Allah huadhibu ikiwa hawajaamini. Aqaba dhalika biqissati Musa. Halafu baada ya hapo kusimulia utaratibu wake anavyowaendesha viumbe wake. Baada ya hapo akaendelea kutiririsha aya za visa vya manabii, akatutajia kisa cha Nabii Musa maa taghiyati Firaun, pamoja na yule muovu Firaun. Wa fiha kathiru min al-ibari wal-idhat, katika kisa cha Nabii Musa, historia yake ya maisha, kuna mazingatio mengi ndani yake na mawaidha mengi tunapata. Kwa hiyo tufuatilie kwa utaratibu, kwa umakini, tufaidike na hayo mazingatio na mawaidha. Kuanzia aya hii ya 94, Allah anasema baada ya kumaliza vile visa vya manabii na walichofanyiwa umma zao, Allah anasema wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, sijatumapo katika nchi yoyote mtume yoyote, illa akhadhna ahlaha bilba'sai wadharrai, isipokuwa watu wa umma huo huo tunautia katika adabu ndogo ndogo, wakapata shida na wakapatwa na madhara. Lengo la kuwapa hizi shida na madhara ni kama mzee mzuri anayetaka kumnyoosha mwanawe anapomchapa fimbo, sio anamchukia. Hakuna mzee anachukia mwanawe, lakini mtoto anakuwa anaelekea kwenye maadili, sio nasaha za kawaida za mzazi kwa mwanawe hazikusaidia, basi mzee hulazimika kutumia nguvu ya ziada. Kwa hiyo na Allah naye na viumbe wake kawalea vizuri, wamekuja duniani wema, wameletewa mawaidha, kuna mitume hutumwa kwao, lakini wakimisbehave huwatia adabu ndogo ndogo, lengo warudi kwenye utaratibu, ndo hikma yake. Kwa hiyo hili anasema Allah limetendeka kwenye umma zote. Kila akileta mtume, watu waliopelekewa mtume hupitishwa katika hatua hizi zote hizi: kipindi cha nasaha, mawaidha mazuri, jeuri inazidi, wanafanya sivyo, wanamtendea sivyo mtume wao, Allah anaatia adabu ndogo ndogo, alafu zinaondolewa, hawajasikia, Allah anachukua hatua nyingine tena. Mwisho wakizidi, wakifurutu ada, ndo Allah na yeye huchukua maamuzi ya mwisho. Lakini maamuzi yake ya mwisho ya kuangamiza yanakuja baada ya juhudi nyingi za muda mrefu. Watu wananyenyekewa sana, wanapembejewa sana, tena ikiwa hapana budi, tena yanafanyika yale maamuzi magumu. Wama arsalna fi qaryatin, sijatumapo kwenye nchi yoyote, min nabiyin, mtume yoyote, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa watu wa nchi hiyo hupatwa, tunawapelekea watu wa nchi hiyo bilbasai wadharra, adhabu na madhara, laallahum yadharraun, lengo letu wajifunze kitu, wajirekebishe, wanyenyekee kufata yale wanayoambiwa. Thumma, kesha kama njia hiyo haikusaidia, badalna makana sayyiati alhasana, tunawabadilishia baada ya yale mabaya tuliowapa ya kuwatia adabu, tunayaondoa, tunawaletea mazuri. Mambo yananyoka, biashara zinaenda, maisha yanakuwa mazuri, mapato yanaongezeka, wanajisahau tena. Hata afau, mpaka wanapuuzia kabisa.
Wanasahau yale magumu yaliyowakuta nyuma. Wakalu, wakikumbushwa yale yaliyowafika nyuma, mnakumbuka miaka miwili tulipigwa na ukame, mnakumbuka tuliletewa tetemeko, mnakumbuka tuliingia vitani hapa, amani ikatoweka, ndugu zetu wengi wamepotea. Pia huwa wanasahau ile shida ikishaondoka. Waqalu, huwa wanasema watu, qad massa abaana dharrau wasarraa, haya si mageni bwana, hata wazazi wetu huko nyuma maisha ndo yalikuwa hivi. Tushasimuliwa mwaka fulani palitokea vita, mwaka fulani ulikuja ukame, mwaka fulani alikuja mafuriko, mwaka fulani. Hata wazee wetu nao hivi hivi walikuwa. Kwa hiyo haya si mageni wala si mambo ya nyinyi kutaharaki katetemeka nyoyo mkaogopa, ni mambo ya kawaida, na ndo lugha zetu mpaka sasa. Yakitokea maafa, balaa kubwa likadhuru watu wengi, wataalamu waliomiliki dunia na mambo katika uendeshaji husema it's nothing but the natural disasters, yani majanga ya kimaumbile tu. Na majina yanapewa: upepo wa Katerina, upepo wa Mariamu, upepo wa Bahati. Wachukulia easy tu, poa tu. Kwa hiyo tangu huko zamani Allah ndo asema ndo dasturi yao watu, na yeye Allah ndo dasturi yake anavyodili nao viumbe wake. Tunawapa adhabu hawajirekebishi, tunaiondoa adhabu. Mawaidha yanaendelea kupelekwa kwao, wakikumbushwa kilichowafika wanasema hata wazazi wetu walikuwa yanawatokezea haya, ni mambo ya kawaida tu, si adhabu wala nini, mambo ya kawaida tu. Wakifikia stage hiyo ndo Allah anasema sasa, maana wakishasema mambo ya kawaida wanaendelea na jeuri yao na pengine ndo inazidi. Kwa hiyo na Allah na yeye huchukua yale maamuzi magumu, fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yashurun. Wakifikia hatua ngumu, na sisi tunawafanyia maamuzi magumu, tunawaadhibu ghafla bila ya wao wenye kujua. Yanakuja tu maangamizi, wanajishtukia wameangamizwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, Allah anasema ingelikuwa watu binadamu kwenye miji yao, ahlul qura, watu wanaoishi kwenye nchi zao, kwenye miji yao, kama watu kwenye miji yao, kwenye nchi zao, vile tukiwapelekea mitume wetu na miongozo yetu, amanu wattaqau, kama wangekuwa na tabia ya kuamini na kumcha Mungu kwa kufata ule utaratibu wanaoelekezwa, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu kutoka juu na chini. Yaani maisha hapa duniani yangekuwa mazuri kama tushaingia peponi. Manake kama tunafata utaratibu kwa ukamilifu, tungeishi maisha ambayo hayana makosa, na kama hatufanyi makosa, basi mambo yangeenda vizuri bila ya sisi kupatwa na athari yoyote. Maana kazi za Allah hazina makosa. Weka kutengeneza tumboni kwa mama yako vizuri, hajakosea. Umekuja unajisifu tu, una akili, una nguvu, una kipaji, una hivi. Kwa hiyo na yeye akikuleta hapa kaleta instructions, vipi uishi. Kama unafata utaratibu, mambo yananyoka tu. Maana wewe ukubaliane na mpango wa aliyekuleta, hakuna kosa lolote, baya lolote lingetokea. Tusingelalamika njaa, maradhi mengi, wala chochote kile, mambo yangeenda vizuri kabisa. Walakin kadhabu, lakini watu wanakataa, wanakadhibisha. Na wakikadhibisha ule mpango wetu tunawaletea, wanaharibu. Uharibifu wanaofanya lazima athari yake itawasibu tu. Machungu wanayopitia ni kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Wangefata utaratibu, wangeishi vizuri tu. Walakin kadhabu, lakini watu huwa wanakadhibisha vile tunavyowapangia hawataki, na wakikataa tunavyowapangia, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tunawaadhibu kwa sababu ya yale wanayoyachuma wenyewe. Makosa wanayoyafanya yanawagharimu. Kama wange avoid kufanya makosa wakafata utaratibu, wangeishi vizuri na wangefunguliwa baraka kutoka juu na chini.
Yaani tungeishi maisha nafuu bila ya machungu yoyote. Lakini tukikadhibisha tunayachafua mambo. Tukichafua, athari ya uchafuzi tunayoifanya inatudhuru wenyewe. Hivi ndo Allah anavyosema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, hatujatumapo kwenye nchi yoyote mtume yoyote miongoni mwa mitume waliotumwa kwenye nchi tofauti tofauti. Fil kalami hadhfun, kwenye maneno haya ya Allah kuna kitu hakikuwasilishwa kwa maandishi. Ai, maana yake hicho ambacho kinategemewa ndicho ambacho hakikuwekwa kimaandishi. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin fakadhaba bihi ahluha. Maneno haya fakadhaba bihi ahluha ndo maana yake. Hili halikuwasilishwa. Sio kila nchi iliyopelekewa nabii ilipatwa na matatizo. Anakusudia Allah, hatujatuma mtume yoyote kwenye nchi yoyote akakadhibishwa, isipokuwa mambo haya huwa yanatokezea pale panapokadhibishwa. Lakini kuna wengine wameishi vizuri tu nyakati zao na manabii wao, nchi imejaa baraka, neema, maisha nafuu, maradhi hamna, hakuna mtu analalamika njaa, kila mtu asbabu za riziki zake ziko nyepesi tu. Ukifata utaratibu mambo yote yananyoka. Mambo yanapinda ukivuruga utaratibu. Ndio maana yake Sheikh anavyosema, wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin fakadhaba bihi ahluha, hatujatumapo kwenye nchi yoyote mtume yoyote alafu watu wake wakamkadhibisha, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa sisi huwa tunawaadhibu watu wa nchi hiyo, tunawapelekea adhabu zetu bilbasai wadharai. Basa inakuwa ni mambo ya shida za maisha, maradhi mengi, njaa. Wadharai, basa ni mambo ya uvunjifu wa amani, vurugu, fujo, vita, watu kupotea potea ovyo, katoka na safari yake ya biashara hakurudi. Na wakati huo hakukuwa na media kama sasa, taarifa zinakosekana. Watu wakiona fulani kaondoka kaenda mahala fulani kibiashara hajarudi, wafuatilie physically, wanagundua kwamba alitekwa msafara wao na watu wa kabila fulani siku fulani, kapoteza maisha na mali yake imepokonywa. Kwa hiyo hayo ndo basa. Wadharra ni mambo hayo ya maradhi, shida katika jamii zinakuwa ni adhabu ndogo ndogo za Allah kwa sababu ya makosa wanayoyafanya watu wahusika wa nchi fulani. Yaani wakifanya fujo ya kumkanusha mtume wao, wakayakataa yale wanayoambiwa, aqabnahum bilbuusi walfaqri, tunawapa adabu ya maisha magumu, ufakiri, njaa, walmarad, alafu tunawapa na maradhi, wanakuwa wagonjwa, wasuil hali, na hali yao ya maisha inakuwa mbaya. Kosa wamevuruga utaratibu, na kama unavuruga utaratibu lazima unaharibu. Yaani wewe unanunua redio, mtengenezaji wa redio kakupa kitabu cha maelekezo, a book of manual instructions. Redio yako hii ili idumu, iwe na mafanikio mazuri katika matumizi, epuka kufanya hichi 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 hichi. Tafadhali kabla ya kuwasha kwanza fanya hivi hivi hivi. Vitu vyote vipya ukipewa unapewa na kitabu cha instructions.
Aliyetengeneza anajua. Ukianza hapa kuwasha kabla ya hapa utaua chombo fulani, alafu matokeo kitu chako hakitokuwa na maisha. Halafu wewe upuuze instructions za mtengenezaji. Umenunua redio wiki mbili imekufa, alafu utasema umerogwa. Sasa na mwenye dunia hii naye katupa instructions za matumizi, tunavuruga, hatutaki kuelewa chochote, kisa eti tuna akili, tunajipangia wenyewe. Aliyekuleta akakupa na hiyo akili, kakupangia kwa mujibu wa hiyo akili yako ufate utaratibu fulani kwa mafanikio yako mwenyewe. We unasema huu si utaki, mwingine mzuri kama huo utaupata wapi? Kama sikuvuruga tu. Kwa hiyo Allah huwa yale makosa tunayoyafanya hutuonjesha athari kidogo ya madhara yake, tupate kujua tumekosea wapi, sababu ya hili ni hiki. Kama kwenye sura ya 30 Allah amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, maharibiko kwenye jamii za watu duniani hujitokeza nchi kavu na baharini. Nchi kavu unaona kuna mambo hayaendi sawa, na baharini kutakuwa kunaonekanwa mambo fulani hayaendi sawa. Lakini kutokwenda sawa kwa mambo ya nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu ya mambo yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Watu huwa wanaacha maelekezo, wanaharibu. Wakiacha maelekezo na wakaleta uharibifu, ule uharibifu tunawaonjesha wenyewe. Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, hudhihirisha Allah ule uharibifu, madhara yake yakawagusa watu wenyewe wahusika, ili awaonjeshe wenyewe baadhi ya matokeo ya ile jeuri yao. Mmeharibu kitu fulani mahala fulani, kwa hiyo uharibifu wenyewe umezaa shari hii, munasumbuka sasa. Faida yake mtakapojua kuwa tumeharibu mahala fulani, la'allahum yarji'un, inategemewa wakionjeshwa walipoharibu, inategemewa labda watarudi kufata utaratibu. Yani anasema sana Allah maneno ya kubembeleza, tubieni. Kutubu manake unajua nimeshakosea, sasa rudi kwa Allah, heshimu maamuzi yake, fata utaratibu akurekebishie. Yeye ndo mwenye uwezo wa kurekebisha pale palipoharibika. Wewe ushaharibu, yeye uwezo wa kurekebisha anao. Rudi basi ufate utaratibu, mambo yaende sawa. Pia hutaki, unakomaa tu na shari zako, unaharibu mpaka kufa. Na kwenye sura nyingine, Suratu Zukhruf aya 22 na 23, Allah anasema maneno kama haya kwamba huu ndo utaratibu tangu huko nyuma, mwanzo wa maisha ya binadamu mpaka sasa na mpaka dunia itafika. Watu wakiambiwa mmeharibu, mmekosea, bal qalu, wao huwa wanasema inna wajadna abaana ala ummati. Wewe unaona tunakosea, tumekosea wapi? Sisi tumezaliwa tumewakuta baba zetu, wazazi wetu wanaishi kwa utaratibu huu, wamejumana kwenye sera hizi. Wa inna ala atharihim muhtadun, na sisi tunafata kama walivyofanya wazee wetu. Wazee wamekosea, wameenda mchomo, na watoto wanawafata wazee wao wanakosea. Na Mtume akaambiwa sallallahu alayhi wasallam, wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhiri, kama unavyoona we Muhammad, watu wako wanakusumbua. Huu ndo utaratibu wa maisha ya wanadamu. Wakadhalika, kama hivi unavyoyaona mambo wakati wako huu, ma arsalna min qablika, sijatumapo mtume yoyote kabla yako wewe, fi qaryatin, kwenye nchi yoyote, min nadhirin, mtume yoyote, illa qala mutrafuha, isipokuwa wale wakubwa wa miji, kama tulivyosoma habari za Nuh, Hud, Saleh, Lut, Shuaib, utakuta qala almalau qala almalau qala almalau.
Mutrafuha, wale wakubwa wanaoitwa viongozi wa miji ndio waharibifu wao. Wanasema inna wajadna abaana ala ummati, sera zetu na mpango mzima wa uendeshaji hizi ndo tulizowakuta nazo wazee wetu, walienda hivi na sisi tumerithi kwao madaraka. Wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tutaiga kama walivyofanya wao. Kwa hiyo wana jambo lao hilo, watadumu nalo hivyo hivyo, kwa gharama yoyote watalilinda mpaka liwapeleke motoni, hawaachi. Kwa hiyo ndo sera, ndo dira, ndo utaratibu. Watu mara zote huwa wanafanya hivi, na Allah na yeye hudili nao kwa mujibu wa vile wanavyofanya. Wakiharibu wanawaharibia. Salama yao wanyoke, wafate utaratibu, atawatengenezea. Hawataki, basi anaenda nao vile wanavyotaka wenyewe. Inafahamika vizuri. Mmewekewa mpango mzuri wa maisha yawe nafuu, muishi kwa furaha, kwa tija. Hapa na mnakokwenda hamtaki, basi hivyo mnavyotaka nyinyi, na yeye mwenyewe mwenye ulimwengu wake hataki, atadili na nyinyi kwa hivyo mnavyoenda. Unavuna shari, unapanda shari, utavuna shari tu, na si chinginecho. Huwezi ukapanda bangi alafu ukavuna tungule. Panda bangi utavuna ile ile bangi tu, na utawauzia, unawaharibia akili zao kwa bangi. Ndo maana yake. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, sijatumapo kwenye nchi yoyote nabii yoyote, illa akhadhna ahlaha, akakadhibishwa mtume huyo, mimi huwaadhibu watu wake, bilbasai wadharra, nawapa shida ya maisha na maradhi. Laallahum yadarraun, huwa ninategemea watakapopata haya matatizo wanyenyekee, warudi kwa Mola wao, wafate utaratibu. Kai yatadarrau, na watia adabu ndogo ndogo kwa malengo ya kwamba wanyenyekee, waheshimu utaratibu, waufuate. Wayakhdau, wawe na khuduu, wawe watiifu, wawe mardhia. Wayatubu, watubie makosa yao, ndo makusudio yangu. Wayatubu min dhunubihim, nikiwapiga adabu nategemea hayo kwao, wanyenyekee kukubali ninavyotaka, wafuate maagizo yangu na watubie makosa yao waliyofanya. Maana wajue aliyefanya haya ndiye aliyetumiliki, tumemkosea, kwa hiyo tutafute ridhaa kwake, aturidhie, ndo lengo. Kindo kwanza mmekomaa na yenu, hamumtambui bado, hata akifanya nini asema we fanya utakavyo, sisi kwako hatuji. Ndo maana yake. Thumma, kesha kama kwa adabu ndogo ndogo hawataki kujirekebisha, badalna makana sayyi'ata alhasana, nabadilisha maamuzi mahala pa yale mabaya niliyowafikishia naweka mazuri, naondoa mabaya naweka mazuri, nawafurahisha kidogo. Uchumi unakuwa, ardhi inazalisha sana, njaa inaondoka, wanakula wanashiba. Ndo watakapozidisha ngoma na kunywa pombe na kufanya starehe za ajabu ajabu. Neema ikizidi, batara inaongezeka. Alimradi binadamu ndo alivyo. Thumma badalna, kesha huwa ninabadilisha, badalna lahum au badalnahum, na wabadilishia bilfaqri walmaradhi, badala ya ule ufakiri, ugumu wa maisha, maradhi, naondoa ufakiri na watajirisha, naondoa maradhi, wanakuwa wazima na siha zao. Badala ya ufakiri na maradhi, alghina wasiha, nawapa utajiri, ukwasi, maisha yanakuwa mazuri, nawapa nasiha za viwiliwili vyao, wazidi kukufuru.
Mawaidha hayakusaidia, adabu hazikuwafunza, basi huwakunjulia mambo. Hata afau, mpaka wanasahau. Kama tulipewa adabu, tulitiwa msukosuko. Hata kathuru wanamau, wanakuwa wanazaliana, wanakuwa wengi, uchumi wao unaongezeka. Watu husema mmekuwa wengi ndo mtakuwa na shida, watoto wengi mtawalisha nini? Lakini ukiwa na watoto wengi mtaji, taifa lenye watu wengi lakini wenye akili, sio watu wengi walioharibu akili zao kwa pombe. Mas ndo mtaji wa taifa. Hata wana wa Israeli waliambiwa, nilikuondoleeni maadui zenu nikakuongezeeni kizazi mkawa wengi na uchumi wenu ukakua. Na watu wengi wachapakazi wenye akili, kila mtu yuko bizi anatengeneza maisha. Hata zikitozwa kodi zinakuwa nyingi, kila mtu ana uwezo wa kuchangia, taifa linakuwa linapaa. Sio watu wengi kwamba ndo njaa au hasara, hapana. Watu wengi ndo mtaji na ndo nguvu ya taifa. Mradi wale watu wawe watu kweli, sio machizi. Wawe ni watu ambao wanajituma, wana akili, wanafanya vitu vyenye maslahi. Kwa hiyo Allah huwapuruzia baada ya kuona adabu zake, mawaidha yametolewa hawakusikia, kati ya adabu hazikutengeneza kitu, basi huwapururia sasa, akawakunjulia neema. Hiyo ndio istidraji, na hiyo ndio hatari zaidi. Kama hawakusikia mawaidha, wametiwa adabu, hawakujirekebisha, halafu waongezwe na neema, nini unategemea hapo? Wanawekwa katika 18, wafanye jeuri upatikane uhalali wa kuadhibiwa. Wakalu, na hapo wakati wakipururiwa, kama wanakumbushwa, maana mtume ndo atakuwa yupo bado, atawakumbusha tu yaliyotokea nyuma kabla. Wakikumbushwa, wakalu, wanasema qad massa abaana dharrau wasarrau. Haya si mapya, ni mambo ya kawaida. Hata wazazi wetu mwaka fulani walipatwa jambo fulani, mwaka fulani lilitokea jambo fulani. Wazazi wetu pia walipatwa na basa na dharra, shida na maradhi. Abtaratuhum ni'matu, neema wanazokunjuliwa zinawazidishia batara. Nakumbuka kwamba mawaidha yametolewa na yanaendelea kutolewa, hawayasikii, hayawasaidii mawaidha. Adabu ndo hizo, wametiwa adabu kubwa ili washtuke, hawakushtuka. Sasa wakati wa neema ukiwakumbusha adabu iliyopita, wanasema mambo ya kawaida tu, poa tu mwanangu, yale si mambo ya kawaida tu. Asharu, wanajivuna wakati wa neema. Faqalu, wanasema kufrana laha, wanasema maneno ya kukufuru ile neema walioneemeshwa. Wanasema hadhihi adatu dahri, hii ndo dasturi ya maisha, haya ni mambo ya kawaida katika maisha. Wakad massa abauna mithlu dhalik, wazazi wetu pia walipatwa na majanga kama haya, na maisha yakaenda kama kawaida mpaka sisi tumezaliwa, tumekuwa. Hata sisi huwa tunakumbuka kumbuka wakati mwingine, hapa mwaka 72 tulikuwa tunakula majani ya ajabu ajabu, hamna chakula kabisa nyumbani. Mama anahangaika huko porini kutafuta majani. Kwa kawaida huwa hayatumiki kama mboga, lakini kwa shida hizo mboga za kawaida zilizozoeleka hazimo. Basi nishikie tena patapata tu hapo, majani haya mbuzi huwa anakula, basi na sisi tunachemsha tunakula, hata nazi inakosekana. Lakini mtu atasema ni mambo ya kawaida, tena atasema hata mwaka 72 si tulishikwa na njaa hapa.
Na tumekula machochoni, tumekula kikwayakwaya, tumekula kihazama, tumekula hivi majani haya na haya, tumeishi, tupo mpaka leo. Anasahau kabisa, wala hajifunzi chochote. Mawaidha hayamsaidii, adabu hizi hashtuki. Ukimkumbusha maneno yake ndo hayo. Ndo kawaida ya mtu, mimi na wewe huwa tunafanya hivi. Allah anatuambia hata ukimkumbusha anasema qad massa abauna mithla dhalik, wazazi wetu wakati huo mwaka fulani mwaka fulani walipatwa na matatizo kama haya, si mageni. Kwa hiyo ni jambo tu la kuja, limekuja litaondoka, alafu maisha yanaendelea kama kawaida. Qad massa abauna mithla dhalika min almasaibi wa min arrakhai, wazazi wetu pia wamepitwa na mawingi mengi ya maisha, wamefikwa na misiba, alafu wakapita katika vipindi vya neema, maisha yakawa mazuri. Walaisat biuqubati min Allah, haya si adhabu za Allah, haya ni mambo ya kawaida tu, natural disasters, si adhabu za Allah. Falnabqi ala dinina, tubaki kwenye dini yetu, dini ya wazee wetu. Asilimu mtu hapa, mbona wazazi wetu hawakuwa Waislamu na wameishi? Kwa hiyo tubakie kwenye dini yetu, dini ya wazee wetu. Walgharadhu, na makusudio, anna Allaha btalahum bisayiati, Allah aliwajaribu viumbe wake kwa mitihani migumu mibaya, liyanibu ilaihi, ili waelekee kwake, wamtambue na wafate utaratibu. Fama faalu, lakini walipopewa mitihani kama hiyo hawakufanya lile linalotarajiwa. Hatubu mtu, asilimu mtu, haachi makosa yake na dhulma zake. Thumma, kesha kama yale mabaya hayakuwasaidia, bilhasanati, Allah huwajaribu kwa kuwapa mazuri, neema zikakunjuka, maisha yakawa mazuri, watu wakawa na afya, hawaumwi. Afya zikiwa nzuri pia wanafanya batara. Kumbe lengo Allah akiwapa neema, liyashkuru, huwa anataka washukuru zile neema. Fama faalu, hata na hilo pia hawakufanya. Walipopewa adabu hawakutubu, wakipewa neema hawashukuru. Falam yabqa, kama yote mawili washafanyiwa hayakuwasaidia, falam yabqa, hapa huwa halikubaki jambo tena jingine, illa an yaakhudhahumul adhabu, isipokuwa iwachukue adhabu kubwa ya jumla jamala. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qala taala, ndo maana Allah akasema fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yashurun, tukiwapa shida ili watubu hawakutubu, tunawakunjulia neema ili washukuru hawashukuru, mawaidha yanaendelea kutolewa kwao wanayapuuza, wanakumbushwa akhira wanaifumbia macho, wao wanadili na dunia tu. Wakifikia steji mbaya, Allah huwaadhibu ghafla bila ya kupewa notisi ya awali iliyotangulia. Maangamizi huja tu ghafla hivi, mshtukia tu balaa limeshuka, watu wameangamia. Akhadhnahum bilhalaki waladhabi, tunawatia mkononi kwa kuwaangamiza na kuwaletea adhabu. Fujatan, ghafla, min haithu la yadruna, kwa namna ambayo wenyewe huwa hawajui kwamba tutatokewa na balaa hapa. Hilo balaa la kuwaangamiza wote, wote walioangamizwa hawakuletewa notice ya wiki moja wala ya masaa. Adhabu ikija inakuja tu ghafla, na wanaondoka vibaya na hasira za Allah. Duniani wameangamizwa na akhera wanaenda kwenye adhabu ya kudumu, waliyadhu billahi min dhalik. Aya ifuatayo Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu binadamu kwenye miji yao hii, kama watu wa miji wangemwamini Allah na wakamcha Allah. Wametumwa mitume, wasikilizeni, na ule ujumbe waliokuja nao uzingatieni.
Kama mna tabia ya kuwasikiliza mitume waliotumwa kwenu na kuuthamini ule ujumbe wanaowafikishia na kuufanyia kazi, Allah anasema la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, watu wangeishi vizuri duniani, usingetokezea baya lolote, msukosuko wowote, wasingelalamika watu njaa wala maradhi. Kwa nini uharibikiwe wakati unafata utaratibu wa Mola Muumba? Walau anna ahla alqura, kama watu wa miji kwenye nchi zao hizi, amanu wattaqau, wangeamini ujumbe unaotumwa kwao na wakamcha Mungu kwa kuufanyia kazi, wakafata utaratibu. Yani maana yake lau anna ahla tilka alqura, lau kama watu wa miji hiyo iliyosimuliwa na mingineyo, alladhina, watu ambao kadhabu wa uhliku, waliwakadhibisha mitume wao mpaka ikafikia hatua waangamizwe. Kama watu wale walipojiwa na wale mitume, amanu billahi, wangelimwamini Allah. Ndiyo mshaharibu, mshaishi kwenye ukafiri muda mrefu, kaja mjumbe na anaongea kwa hoja, mkizingatia zile hoja mkakubaliana naye, makosa yote ya nyuma yanasamehewa. Nahesabika tu ile ni dharura mlifanya kwa ujinga, lakini baada ya kujua mkafata utaratibu. Wale walioangamizwa wote wale, kama wangeamini ujumbe uliokuja kwao kwa mitume wao, wakamwamini Allah wa rusulihi, na wakawaamini wale wajumbe waliotumwa kwao, wattaqau, na wakamcha Allah kwa kufuata utaratibu, kwa kuyatendea kazi yale maelekezo wanayopewa. Taqaul kufra wal maasi, wakaogopa kuwa na tabia ya ukafiri na kutenda matendo ya maasi. Wangefanya hivyo, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewafungulia tu kwenye miji yao baraka zetu nyingi kutoka juu na chini. Baraka kutoka juu, mvua za kutosha zingekuwa, sio za maangamizi. Na baraka za ardhini, ardhi ingepokea kinachotoka juu, uwiano wa cha juu na cha chini, mazao yangelikuwa mengi, biashara zikafunguka, mapato ya watu yakawa makubwa, afya zao zikawa nzuri, watu wanakula vyakula bora, wanashiba, watapataje maradhi? Wangeishi vizuri tu. Lawasana alaihimul khaira, kama wangefata utaratibu wetu tungewakunjulia na kuwaenezea kheri zetu. Min kulli janibin, kutoka kila upande. Waqila, na panasemwa vile vile, barakatu samai lmatar, baraka za juu ni mvua. Wa barakatu lardhi thimar, na baraka za chini ni mazao, matunda. Nafaka zingekuwa nyingi, matunda yangekuwa mengi, na vitu vingine vinavyozalishwa na ardhi vyenye manufaa kwa watu vingekuwepo kwa wingi. Qala Suddiyu, mwanawachuoni Suddi amesema, fatahna alaihim abwaba samai wal ardi birrizqi, wangelisikiliza ujumbe uliokuja kwa kupitia mitume wao na wakaishi kwa kuufanyia kazi, la fatahna alaihim abwaba samai wal ardi, tungeliwafungulia milango ya mbinguni na milango ya ardhini. Milango ya juu ingekuwa wazi inawashushia neema, na milango ya chini ingekuwa wazi ikawatolea neema. Birizqi, riziki zao zingekuwa nyingi. Wachimbaji migodi wangekuwa na uzalishaji mzuri wa madini, wakulima wangezalisha chakula cha kutosha, na mambo mengine mengi yangewanyokea. Walakin kadhabu, lakini yale wanayoelekezwa wameyakadhibisha. Msifanye hivi, wao ndo watafanya hivi. Mola wenu anataka na anapenda mfanye hivi, wao hicho ndo watakataa, waseme hatuoni faida yake. Kadhabu, wanakadhibisha. Wakikadhibisha, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Tunawaadhibu kwa sababu ya makosa wanayoyachuma. Walakin kadhabu rusula, lakini badala ya kufuata wanawakadhibisha mitume tuliyowatuma. Faaqabnahum bilhalaki bisui kasbihim, tukawaadhibu kwa sababu ya machumo yao mabaya. Na machumo ya hapa ni matendo, amali mbaya. Wamefanya makosa wakaharibu kila kitu, tukawaangamiza. Afa amina ahlul qura, hivi hawa watu wa miji wamejiaminisha sana eh? Watu kwenye nchi zao wamejiaminisha sana eh? An yatiyahum basuna bayatan, wamejiaminisha kwamba hawawezi kufikwa na adhabu yetu mchana. Hapana. Afa amina ahlul qura, hivi tuseme wanajiaminisha sana watu kwenye miji yao. An yatiyahum basuna bayata, wamejiaminisha na kufikwa na adhabu zetu wakati wa usiku. Wahum naimun, wakiwa wamelala. Alhamzatu lilinkari, mwanzo wa aya kumeanza na hamza ya kuulizia, lakini si swali. Hiyo maana yake ni kukataa. Ni sentence inazungumzwa in negative sense. Wasijiaminishe watu kwenye miji yao wakawa wanajivunia hatua walizofikia za maendeleo, elimu na mambo mengine. Nchi zenye teknolojia kubwa hupigwa na balaa mpaka wakaemewa. Miaka 15 tu sijui 20 iliyopita Ujerumani ilikumbwa na mafuriko yakawaathiri takriban mwezi mzima, pamoja na teknolojia walionayo. Mara nyingi huwa tunashuhudia Marekani moto wa porini, miezi mitatu hawajafanikiwa kuuzima, na wana teknolojia kubwa na vifaa vya kila hali. Forest fire inasumbua. Zile ndo adhabu ndogo ndogo, wanaonyeshwa kwamba yuko mwenye uwezo kuliko nyinyi, hebu pataneni naye. Hawataki, hawamtambui. Kwa hiyo hamza hii afa amina ahlul qura, maana yake wasijiaminishe watu kwenye miji yao kwa mali walizonazo, maendeleo waliofikia, sayansi na teknolojia, wasomi wengi, wabunifu wa mambo. Wasijiaminishe watu kwenye miji yao, an yatiyahum ba'suna bayatan, kwamba haiwezi kuwafikia adhabu yetu usiku, wahum naimun, wakiwa wamelala. Nye mmelala, Allah akafanya mambo yake. Msijiaminishe na hilo. Wakati wote Allah anaweza akafanya chochote. Huu ulimwengu ni wake na nyinyi ni viumbe wake. Kakuumbeni matumboni kwa mama zenu, hamna akili, hamna uwezo wowote, hamwezi nyinyi kumzidi yeye kwa uwezo na akili. Kwa hiyo msijiaminishe. Kwa hivyo mnavyojiona mmefikia. Hal amina haulai almukadhibun, tuseme ndo wamejiaminisha sana hawa wakadhibishaji. An yatiyahum adhabuna lailan, wamejiaminisha kwamba haiwezi kuwajia adhabu yetu usiku. Wahum naimuna ghafiluna anhu, wakiwa wamelala wameghafilika, hawajui kabisa kama kuna jambo litatokea. Wanajiaminisha na hilo, wasijiaminishe. Unaweza kufanywa lolote wakati wowote. Awa amina ahlul qura, na je wamejiaminisha watu wa miji, an yatiyahum ba'suna duha, kujiwa na adhabu yetu kweupe asubuhi. Wahum yalabun, wako kwenye michezo yao, walio kwenye viwanja vya gofu, futiboli, kandanda na nini. Mchana Allah anaweza akaleta adhabu yake. Wahum yalabun, wenyewe wakiwa bado wanacheza. Kwa hiyo anaweza akawafanyishia usiku wamelala, na anaweza akawafanyishia mchana. Aliye ofisini yuko ofisini, kwenye ofisi ya kupangua makombora yuko pale, na ikaja adhabu na mitambo ikawa haiwezi kuizuia hiyo adhabu. Allah ana nyingi adhabu.
Kuna mitambo sijui ya kupangua makombora ya masafa marefu na ya mafupi. Yeye anaweza akaleta ya kwake, hamuwezi kuyapangua. Mchana au usiku anaweza akaleta. Awaamina ahlul qura, hivi wanajiaminisha watu kwenye miji yao, an yatiyahum basuna duha, kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu asubuhi. Wahum yalabun, wakati wao wanacheza, yani mchana hivi jua linawaka na adhabu ya Allah ikaja na msiweze kuizuia. Ama hal aminu an yatiyahum adhabuna, au ndo tuseme wamejiaminisha kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu, wanakaluna na maangamizo yetu, naharan, wakati wa mchana, jiharan, kweupe kila kitu kinaonekana. Wahum yalhauna wayashtaghiluna bima la yujdi kaannahum yalabun. Adhabu yetu inaweza ikawajia mchana, wametawanyika kwenye shughuli zao mbalimbali, na ikaja kwa namna ambayo wasiweze kuidhibiti kwa lolote, kama wanacheza tu vile. Tunawatia adabu na watahangaika kujikinga, lakini kuhangaika kwao iwe kama wanacheza tu, haisaidii chochote. Huja dharuba, dharuba mchana, ukaona drifting wings zinacheza mjini, magari yanapeperuka yakapaa juu, malori makubwa makubwa, alafu yanaanguka chini. Na wana teknolojia, wanawezaje kuuzuia upepo? Wanabaki wanatizama, oh my God, oh my God, oh yeah, Jesus, oh we. Adhabu ikija unajua kusema oh my God, oh my God, lakini hawezi kufanya chochote na jeuri yake. Au hivi vitu hamvioni kwenye ulimwengu wetu? Mafuriko yanaburuza magari humu majiani kwenye miji iliyoendelea, tena sio kwetu. Kwetu tendo tunapotea tusie na vitu vyetu, lakini kwenye miji iliyoendelea kuna kuja mafuriko ya maji na teknolojia zao inabaki watizame tu. Kuna kuja dhoruba ya upepo mkali, wana teknolojia yao, lakini wanashindwa kuresist upepo. Lakini pia yakija hayo mambo, wanasema tu ni mambo ya kawaida, hawajifunzi kitu wala hawajirekebishi. Afa aminu makra Allahi, aya zina maswali zinauliza. Afa aminu makra Allahi, hawa watu wamejiaminisha sana na adhabu za Allah. Makru ni mpango kazi, mpango mkakati. Wao hupanga tulivamie taifa fulani, tuwaangamize watu wake, ardhi ile tuchukue sisi. Wakafanya hivi. Na makri ni kitu kibaya, lakini Allah akilitumia hili neno alitumii kwa njia ya udhalimu kama linavyotumika. Wao wanalolifanya ndo linakuwa dhulma. Allah akilitumia hilo neno linakuwa ni adlun, uadilifu. Maana ukifanya jeuri na nikikwambia na mimi nitakulipa jeuri yako, maana yake wewe ndo ulianza umedhulumu, mimi sasa ndo ninaeka sawa. Umefahamiana? Kama kwenye Suratul Baqara Allah alituambia ash-shahrul haramu bishahril harami wal hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Limetumika neno i'tida. I'tida ni dhuluma, uadui. Natoka hapo Allah kaweka agizo, miezi mitukufu iheshimiwe. Lakini sasa makafiri wakasema yes, tumepata pa kuanzia. Hawa wameambiwa wasipigane miezi mitukufu, ule mwezi ambao kwao ni haramu kupigana, tuwavamie tuwamalize mashujaa wao. Sasa Allah na nyie kwa chini tummalize. Tizama haya ilivyokuja, asharul haramu bisharil haram, wakikupigeni kwenye mwezi mtukufu piganeni nao mwezi huo huo.
Hata kama nimekuzuieni nikakwambieni muheshimu, si wameanza? Mkiwaachia tu mwezi huu si hatupigani, wanasema hii ndo fursa. Wakikuanzeni ndani ya mwezi mtukufu, pambaneni nao mjilinde. Wao ndo wamedhulumu, nyinyi ni haki yenu kujilinda. Walhurumatu qisasun, mambo matukufu mumewajibishiwa, yakivunjiwa utukufu wake mulipize kisasi. Faman i'tada alaikum, atakayekufanyieni uadui kwa kuanza kuwachokoza, fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, mlipizeni uadui wake. Kwa hiyo fa'tadu sio na nyinyi mnafundishwa dhulma, wakikudhulumuni na nyinyi wadhulumuni. Hapana, sio maana yake wadhulumuni. Kabilianeni na dhulma yao. Kwa hiyo itidaa ya kwanza ni dhulmun, na itidaa ya pili mlioamrishwa ninyi adlun, ni kuweka uadilifu. Huyo anakuja na panga anataka akukate kichwa, kama unayaweza ukishtuliwa, jamaa anapanga huyo kausudia kukata kichwa, pambana ujilinde. Tumefahamiana vizuri, ujinusuru na panga lake. Na katika kupambana kuna moja katika mawili, unaweza ukamudu ukamdhibiti, lakini ana nguvu, ana ujuzi kuliko wewe, huwezi kumdhibiti. Utafanyaje? Ana lengo la kukuondoa, naye muondoe. Muondoe yeye mwanzo kabla haja kuondoa wewe. Kwa hiyo mkifikia stage hiyo, yeye madam ndo kaanza, anakuwa kafanya dhulma, wewe uliokuwa unajilinda unajitetea, umefanya uadilifu. Imefahamika hiyo? Haya, afaaminu makra Allah. Niko nasifanua neno makr. Makr ni jambo baya, lakini Allah hafanyi mabaya. Wao wanafanya yale mabaya, za Allah anaendana na mabaya yao. Wanapopanga mabaya yao, wanajiaminisha uwezo wa Allah wa kukabiliana na yale mabaya yao. Ndo maana yake. Wanajiaminisha kwamba sisi tunaweza tukafanya tunalotaka na hakuna yoyote anaweza kutuzuia, hata Allah hawezi. Ndo maana yake. Ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, binadamu akipanga yake huwa anafikiria hawezekani na yoyote. Yuko anayemweza ni Mola wake aliyemuumba, anamweza. Ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani binadamu haonekani na yoyote. Binadamu anaweza wasikuone, mjanja mahiri wa kujificha, lakini aliyewamiliki binadamu anakuona. Sasa kama na wewe una makri, usifikirie makri yangu, vitimbi vyangu, mipango mikakati yangu ya juu hakuna anayeiweza. Yupo anayeiweza, Allah anaiweza. Nafahamika vizuri. Afa aminu makra Allahi, hawa watu wanajiaminisha sana na uwezo wa Allah wa kudili na vitimbi vyao. Fala yamanu makra Allahi, hakuna mwenye uwezo wa kujiaminisha na uwezo wa Allah wa kupangua vitimbi illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokula hasara. Watu waliokula hasara wasio na akili, hata yule muumba wao wanamuanda estimate, wanamuona na yeye kama cha mtoto tu hivi, hayawezi mambo, tulipofikia hatuwezi tena. Wanajifikiria kama hivyo manake. Lakini wanaojifikiria hivyo, alqaumul khasirun, ni watu waliokula hasara, au tena ni watu hamnazo. Afaaminu, hivi wamejiaminisha watu wanadamu wamejiaminisha istidrajahu, na ile istidraji ya Allah vile anavyowapururia akawaweka katika mtego, akawachunga waingie mahala husika. Wanajiaminisha sana kwamba wao watatoka salama bila ya kuwezwa. Wasijiaminishe, Allah anawamiliki, kawazunguka kila upande. Afa aminu istidrajahu iyahum, wamejiaminisha na istidraji ya Allah kwao, vile Allah anavyowapururia kama wanavyosema wenyewe, anavyokuchunga chunga akakupeleka kwenye 18 zake. Umejiaminisha na kuwekwa kwenye 18, si ndio? Anasema naweza nikakuonja kwa adabu ili urudi, usikii, na kumiminia neema ili unishukuru, hutaki.
Sasa hapo linalofuata hilo ndo linamaliza mzizi wa fitina, linakata jeuri yote. We hujui, kwa hiyo usijiaminishe na mipango ya Allah anayokupangia. Allah ana mipango mingi ya kheri na ya shari, ya shari na ya kheri. Bin ni'mati, anakupururia kwa kukujazia neema, hata yuhliku fi ghaflatihim, mpaka wakineemeshwa sana, batara ikiwazidi, Allah anawaangamiza wakiwa wameghafilika. Pale mmepaa kimaendeleo, pale mmeshiba neema zake, pale ndo anapowaangamiza. Hawaangamizi kwenye shida. Shida inakuwa ni somo, hamkufahamu. Analiondoa, analeta neema, hamuelewi. Sasa hapo kwenye neema ni mahala pa kutahadhari sana. Fa innahu, kwa sababu la ya'manu dhalika illa alqaumu alladhina khasiru uqulahum, hawajiaminishi na mipango ya Allah isipokuwa watu ambao wamezihasiri akili zao. Akili zao haziko sawasawa, hazisomi alama za nyakati, hawajifunzi kitu kwenye mawaidha, hawanufaiki kwenye adabu wanazopewa, wala hawashituki kwa kupururiwa neema, japo wameshakosea, hawashtuki. Yani kwa mfano, tuseme mfano mmoja maarufu, mume kaaga nyumbani kwake kwa mkewe, mnasafiri kikazi kwa muda wa mwaka, nitakuwa nje ya nchi. Mke kaona ile ndo fursa, akachukua buzi lake akawa analileta mle mle nyumbani kwa mumewe, anakula raha zake kwa mali za mumewe, yeye na hawara yake. Mume karudi bila taarifa, limetokea la kutokezea, karudi na mwenyewe nyumbani yake, funguo mwenyewe za akiba anazo, kafungua, kaingia ndani, kawakuta live wako vile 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 walivyo, kawakuta. Halafu akamwambia haina tatizo, wewe bwana toka nenda zako, huyu mke wangu niachie mwenyewe. Halafu hakufoka, hakumgomba, hakumpiga, akatafuta tu matumizi, mahitaji, kamtunza, kampa zawadi. Unafikiri yule mke atakuwa na amani? Ndo tunaulizana, atakuwa na amani? Kakutwa vibaya, halafu hakugombwa, hakukemewa, katendewa wema, anasema kuna jambo litatokezea. Lazima atakuwa anategemea, na hili itakuwa babu kubwa, sijui atafanya nini huyu jamaa. Sasa mambo yanayotusibu huwa yana mafunzo, lakini hatuoni. Wewe umekosea, umesomewa kosa lako, umepinga. Usimshirikishe Mola wako. Hili sanamu si Mungu. Mungu wa kweli ni yule alofanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, mpaka na wewe ndo alokuumba. Bado hujaelewa, wasema Mungu ni yule yule wa wazee wangu. Haya, Mungu wa kweli kaamua kukutia adabu, njaa, maradhi, matatizo, amani imetoweka, umeingia vitani, umepoteza watu wako, pengine mwenyewe umejeruhiwa, pia hujifunzi kitu, upo upo tu, unasema mambo ya kawaida tu haya. Halafu uliyemkera anafungua tena, kaondoza ishari zote, amani imerudi, neema zinakuja. Wewe hujifunzi tu kitu, upo tu, hujifunzi kitu. Sasa linalokuja ili litakuwa baya na litakuja ghafla bila wewe kutarajia. Ndio nikatoa ule mfano wa mwanamke. Wengine waungwana wanaziweza nyoyo zao hufanya hivyo, anakaa bibi bwana, pika pakua, nguo kama kawaida, kanga kila wiki, tutoke leo twende foro na nini. Siku akimwambia twenzetu tukaangalie wazee Twende nyumbani tukaangalia wazee, siku nyingi sijaenda kwa baba, wengine wako shamba. Anakwenda wazee, nimekuja, lakini kuja yangu leo kuja na huyu mwenzangu, kama nilivyoambiwa siku ya ndoa, mukakae kwa wema. Nimekaa kwa wema na mke wangu alhamdulillah, lakini likitokezea la kuachana, tuambiwa tuachane kwa hisani. Kwa hiyo nimekuja na talaka hii hapa, mke wangu nimemwacha, si mke wangu kuanzia leo au kuanzia tarehe fulani, talaka hii hapa inasomeka, nimemrejesha. Asilie, hatalia. Hujampiga, lakini sasa hili pigo ulilompiga si la kawaida. Tena wazee watauliza sababu, na wewe utajielezea. Mimi kaniona sifai, kanifanyia kadha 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 kadha, juhudi yote ninayojitahidi kanifikisha hapa. Kwa hiyo siwezi tena kustahimili kukaa naye, nimemrejesha. Na hawawezi kuhoji wazee, wasema kama hakukupiga hata kofi na hivi alivyokasirika, wewe umeharibu mwenyewe, usende kaa, ndo ushayataka basi kaa. Sasa Allah ana mambo mengi anayofanya na viumbe wake, lakini viumbe wenyewe waliopewa akili sana wanajifanya hamnazo, hawafahamu hata kulinganisha picha kwamba hii na hii, hii nyeusi, hii nyeupe. Zimefahamika vizuri hizo aya. Haya. Hajiaminishi na vitimbi vya Allah, adhabu za Allah, ila wale watu ambao wameziharibu akili zao, wa insaniyatihim, wameuharibu na ule ubinadamu wao. Wao wenyewe hawajijui kuwa ni binadamu waliokirimiwa na wakapewa akili. Fasaru akhassa min albahaim, kwa hiyo wanadamu pamoja na vipawa walivyopewa wanakuwa wao ni wabaya, wabovu, wako chini kuliko wanyama. Qala al-Hasan al-Basri, mwanawachuoni Hasan al-Basri amesema, almu'minu ya'malu bitaati, mtu mu'min maisha yake huwa anafanya miamala yake kwa kumtii Mola wake aliyemwamini. Mu'min mambo yake yanaenda vizuri perfectly kwa hoja na dalili, anayoyafanya anayafanya kwa kumtii Mola wake. Wa huwa mushfiqun khaifun, pale akifanya mambo mema mumin bado anabaki kuwa na woga. Mushfiqun kutoka neno ni shafaka. Shafaka ni woga uliopitiliza. Unaswali sala yako alafu wewe mwenyewe ukawa hujiamini, sijui kama nimepatia au nimekosea, sijui kama imekubaliwa au imekataliwa, lakini ninatarajia kheri kwa Mola wangu. Alafu unaambatisha na maneno mazuri ya kutubu, kuomba msamaha. Muumini hajiaminishi hata akafanya vyema, anakuwa khaufan wa tamaa. Upande mmoja kuna hofu fulani, au upande mwingine kuna tamaa, ana matumaini. Nafahamiana hivyo. Almu'minu, maneno ya Hasan al-Basri, mu'min ya'malu bitaati, anapofanya matendo yake huwa anayafanya kwa utaratibu wa kumtii Mola wake Muumba. Wa huwa mushfiqun khaifun wajilun, anakuwa ni mtu mwenye woga, ana hofu na kidogo huwa anajishakia shakia, sijui ndivyo au sivyo. Huyu ndo mtu wa sawa sawa. Yule mwenye overconfidence akajipasisha akasema yeye yuko sawa tu, mtu wa peponi, hajui kuwa anakosea sehemu fulani, huyo hayuko sawa. Mumin hawezi kuwa na overconfidence kwenye mambo ya ibada kwa Mola wake. Walfajiru, lakini mtu muovu, mtu ambaye toka hapo keshakosea, keshauacha utaratibu, yaamalu bil maasi, matendo yake yanayoyafanya yanakuwa ni maasia, yashatoka kwenye utaratibu. Wa huwa mutmainnun aminun, na anafanya mambo yake akiwa roho imemtulia, kajiaminisha sana. Yeye ndo siku zote anajipasisha tu, wengine wamekosea, yeye ndo yuko sawa. Huyo ana mushkili. Imefahamika hiyo kauli, si maneno yangu, Hasan ndo anasema Almu'minu, mtu mwenye imani ya kumwamini Mola wake, ya'malu bitaati, amali zake zote anazofanya huzifanya kwa malengo, kwa nia ya kumtii Mola wake Muumba. Anajua mambo yake kuna siku yatakaguliwa. Kwa hiyo vile akifanya, huwa mushfiqun khaifun wajilun, anakuwa ni mwenye woga na hofu, na huwa hajiamini. Anaweka sehemu percentage fulani hivi ya simanzi, sijui ndivyo au sivyo, hii imekubaliwa au nimekosea mahala. Lazima uweke hiyo sehemu balance. Hii ndo athari ya imani. Walfajiru, lakini mtu muovu, mtu ambaye hayuko sawa, yaamalu bil maasi, huwa anafanya matendo ambayo ndani yake anafanya sivyo, anamuasi muumba wake. Na vile akifanya, wa huwa mutmainnun aminun, anafanya hali ya kuwa roho imemtua, ana overconfidence, kajiamini sana, kama vile ambavyo wamesema wanawachuoni, innal mu'mina idha adhnaba dhanban, mtu mu'min anapotenda kosa kateleza, na hakuna mtu ambaye yuko perfect anaishi hapa duniani era free akosei, hakuna. Kwa hiyo muumini akiteleza, akifanya kosa, yara dhambahu, huliona lile kosa lake, huiona dhambi yake, kaljabali taqaw alaihi, kama mlima umemwangukia, kama kalala hapo chini ukanyanyuliwa mlima ukatwikwa pale juu yake. Hana raha, hapumui vyema, akili haiko sawa, kakosea, na anamjua aliyemkosea alivyo. Kwa hiyo kosa ukikosea linakunyima raha, huna utulivu. Hii ni athari ya imani. Walmunafiq, lakini mtu mnafiki alikuwa hana imani sawa sawa, yara dhambahu kadhubabati tatiru fawqa anfi. Mnafiki akifanya kosa, lile kosa lake hulidogosha, akaona kama kuna nzi anarukaruka hapa juu ya pua yake. Tatiru fawqa anfi, nzi anarukaruka, hakutua kosa kafanya, lakini anichukulia wepesi tu, kama kuna nzi anarukaruka hapa juu ya pua yake, anahisi akifanya hivi tu anaenda zake. Athari ya imani na kutokuwa imani sawa. Naona kutokana na muda tumalizie hii aya moja. Hapana, hiyo aya moja inayofuata hapo tutakuja kuisoma darasa ijayo. Tumalizie hapa tulipofika pazuri hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wama arsalna fi qaryatin, hatujatumapo kwenye nchi yoyote, min nabiyin, mtume yoyote, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa akikanushwa mtume huyo kwenye mji huo, tunawaadhibu watu wa mji huo. Wama arsalna fi qaryatin, hatujatumapo kwenye nchi yoyote, min nabiyin, mtume yoyote, tukaambiwa kuna maneno kama hayakuandikwa, alafu huyo mtume akakadhibishwa, watu wa mji huo wakafata utaratibu sio wanaoelekezwa. Ikitokezea hivyo, illa akhadhna ahlaha, huwa tunawaadhibu watu wa mji huo au nchi hiyo, bilbasai wadharra, tutawapa tabu tu ya maisha na tutawapa mitihani kama ya magonjwa kwenye miili yao. Laallahum yadharraun, mitihani hii ikiwafika, lengo lake labda huenda wakanyenyekea, labda watajua wamekosea, warudi wafate utaratibu. Ndo malengo ya watu kupewa adabu, punishment. Hiyo inakuwa sio tournament, punishment. Duniani madamu uhai, hata ukapewa adhabu kubwa, unayo nafasi ya kujirekebisha. Tubia, omba msamaha, wacha yasiyotakiwa, elekea kwenye yanayotakiwa.
Mambo yako yatanyoka, ulichokosea utasamehewa. Lakini watu huwa hawaoni hilo, hawajifunzi. Thumma, kesha watu hawa ambao tumewaonjesha hizo adhabu ndogo ndogo, wakiendelea na makosa yao kwenye adhabu, hawakujifunza kitu, hawajajirekebisha. Badalna makana sayyiati alhasanata, tunafanya mabadiliko pale pahala pa adabu tulizowapa, tunaziondoa zile adabu, tunawafanyia vyema. Shida tunawaondoshea, maradhi tunawaondoshea, wanakuwa na maisha mazuri na wenye afya njema, wanajivunia sasa maisha. Hata afau, mpaka wanajisahau, wanayasahau yaliyowafika, wanajihalalishia walionayo, wanajiona wako sawa. Waqalu, na wakikumbushwa huwa wanasema qad massa abaana dharrau wasarrau, ni mambo ya kawaida tu, hata wazazi wetu huko nyuma yameshawafika mateso mengi na madhara, madhara na mateso mengi, halafu yameondoka, maisha yakaenda kama kawaida. Kwa hiyo hii ndo taratibu katika maisha, wanaendelea na makosa yao vile vile. Wakiendelea, fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun, hapo tunashusha adhabu yetu yenyewe hasa ghafla, bila ya wao kujua. Hatuwapi taarifa ya awali kwamba wiki ijayo tutaleta, tutashusha kitu chetu. Ghafla tu adhabu inakuja bila wao wenyewe kujua. Walau anna ahla alqura, na lau kama watu wa miji hii kwenye nchi zao, amanu wattaqau, wangeamini ule ujumbe walioletewa na wakauheshimu kwa kuufanyia kazi, wakamcha Mungu, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu za juu na za chini. Walakin kadhabu, lakini huwa hawajifunzi, hawajirekebishi, bado wanaendelea kukadhibisha tu. Tukitia adabu wanakadhibisha, tukiwaneemesha wanakadhibisha tu. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, hapo ndipo tunawaadhibu kwa yale walioyachuma. Tutajifunza mengi kama tulivyoambiwa kwenye kisa cha Musa na Firauni. Sio katumwa mtume leo, kesho watu wanaangamizwa, miaka inaenda. Na huyo aliopelekewa mtume jeuri, kila siku anabadilisha design nyingine. Hayo anayosema Allah yote huwapa adabu ndogo ndogo, halafu wanawaondoshea. Kuna miaka mingi ya neema, wanaishi vizuri, hawajifunzi kitu. Wakizidi jeuri, anawapa na yeye maamuzi ya mwisho, wanaita watu maamuzi magumu. Afa amina ahlul qura, hivi hawa watu kwenye nchi zao wamejiaminisha ayatiyahum basuna bayata, kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu usiku, wahum naimun, wakiwa wamelala. Ni mnaingia majumbani mwenu kulala, mnajiaminisha. Mnaweza ardhi ikachekechwa, hii nyumba ikaporomoka na wewe umo ndani, na uko kwenye nyumba ya ghorofa 8, 10, wewe uko ground floor au ghorofa ya kwanza alafu unaingia mle unalala, unajiaminisha. Awaamina ahlul qura, au wanajiaminisha watu wa hii miji, an yatiyahum basuna duha, kuwa haiwezi kuwajia adhabu yetu mchana, wahum yalabun, wakiwa bado wako katika michezo yao wanacheza. Adhabu inakuja, watajaribu kupambana nayo, hawana uwezo wa kuiondoa, kama wanacheza tu maana. Afa aminu makra Allahi, hawa watu wanajiaminisha na adhabu za Allah. Fala yaamanu makra Allah, hakuna anayejiaminisha na adhabu za Allah illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokula hasara, watu walioziharibu akili zao. Kwa leo tunaishi hapo aya 99, aya ya 100 tutakuja kuondokea nayo kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala.
Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Cha kwanza
Hakuna aya inayosema watapata watu msaada motoni, isipokuwa hadithi zipo. Ila kwenye fani ya hadithi kuna mambo mengi huambatana na hiyo fani. Kuna watu wa jarhi wa taadili, kuna watu wapasishaji wa hizo hadithi. Ukasikia hadithi hii ina hadhi hii, maudhu, marfu, hivi na hivi na hivi. Kuna hivyo vitu huwa vinatamba. Ukasikia hadithi hii fulani na fulani na fulani kasema ni dhaifu. Sasa tukiingia upande huo tutayakoroga mambo, lakini hizo hadithi zipo na zinasema kwamba atatoka motoni yule ambaye katika maisha yake alitamka la ilaha illa Allah na akaitendea haki yake ijapokuwa kidogo. Umenifahamu? Ni hadithi zipo zinasema hivyo. Lakini ukiingia kwenye huo uwanja mpana wa hadithi, wataalamu wa hiyo fani wao ndo huwa wanadadavua kusema kitu kama hichi kina udhaifu kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kwanza inapingana na matni ya aya, aya imesema kadha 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 kadha. Nafahamiana? Alafu kwenye sanadi ya hadithi hii wapokezi wake kuna fulani na fulani, hawa wamejeruhiwa. Kujeruhiwa kwa fani ya hadithi sio walipigwa panga wakapata vidonda, wametiwa aibu kwamba si waaminifu, wana tabia ya kuzua ya kwao wakajaliza pamoja na hayo wanaosema wameyasikia ya Mtume. Kuna vitu kama hivyo vinacheza. Lakini mara nyingi huwa ninasema hata kama unaambiwa watu wataingia motoni na watatoka, hili ukilibeba moyoni, wasemamie madamu Muislamu, madamu nshasali, sikai motoni milele, utakuyanga alafu je uangukie pabaya. Na kuna aya sarihi zinasema kuna watu wamefanya mema katika maisha yao, hiyo la ilaha illallah wamesema, swala tano wamesali, hija wamekwenda, lakini kuna aya zimesema wazi kwamba kuna watu wengine ulaika alladhina ahbata Allahu a'malahum, hawa ni watu ambao ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ahbata Allahu a'malahum. Kama hivyo mtu yeyote huhukumiwa vile anavyomalizia. Unaweza ukaanza vizuri for so long, lakini mwisho wa uhai wako ukaja ukamalizia kubaya. Ukimalizia kubaya, yale mazuri yote ya mwanzo yanafutika. Ihbat maana yake vile ulivyokuwa umeviweka katika rekodi njema vinakuwa ignored, havitambuliwi. Kama hakitambuliwi, maana yake ndo hakiwezi kukusaidia. Kama aya imesema kuna watu watapata adabu hii, na hizo nyingine ulizonukuu Allah anasema hawa nitawasahau kama walivyosahau kujitayarisha na siku yao hii ya leo. Sio Allah anasahau kweli hivyo? Walidharau, anawalipa matokeo ya dharau yao. Kwa hiyo ukijiaminisha kwamba mimi madamu Muislamu nishafanya niliyofanya, haya ni yangu, hayapotei, acha niende na dunia kidogo, dini na dunia, unakuja kumalizia vibaya, na hujui kumalizia yako kama yale yatakusevu ulioyafanya au yatakuwa ndo yamepotea. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo hizo hadithi zipo, zinasomwa, tunazipitia kwenye vitabu, lakini jitahidi wewe umalizie vizuri. Jitahidi wewe kutumia ile fursa ya kutubu. Ukitubu, ikikubaliwa toba yako, kweli yale maovu yote yanasamehewa, lakini kumbukumbu hazifutwi. Ukiambiwa kafutiwa makosa yake, hayafutwi kwa raba hapo. Kasema Allah kachukua raba kafuta Kumbukumbu zipo kama zilivyo, na kila kitu unaenda kuonyeshwa. Sasa kuna hatari ya kwamba makosa yako yakawa yameyazidi yale mema yako, ikawa mema yako valueless, hayana maana. Sijui umenifahamu? Haya, jengine.
fahamu nyingine zaidi.
Hebu kama tumliki hapa hapa.
Dhambi hutoadhibiwa kwa kitu ambacho hukukifanya. Mara nyingi huwa tunanukuu hadithi hapa, na ni hadithu al-Qudsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik. Allah ametuandikia kwenye mwongozo alioutuma kwa mitume wake, mazuri yote yameainishwa na maovu au mabaya yote yameainishwa. Katuandikia haya ni mazuri, napenda, fanyeni. Haya ni mabaya, nayachukia, acheni. Atakayefanya haya anaenda peponi, atakayefanya haya anaenda motoni. Ndio hiyo tabayyun, bayyana dhalik. Faman hamma bihasanati, mtu yoyote anayetia nia ya kufanya jema, walam ya'malha, halafu asilifanye lile jema. Katia nia nitafanya kheri fulani, halafu asifanye ile kheri. Katabaha Allahu lahu, ile nia yake Allah humwandikia huyu mja wake. Nafahamiana? Aindahu, huko mbele yake Allah kunako sehemu anakotunza kumbukumbu za viumbe wake, huiandika nia ya mja wake kwenye mafaili yake, hasanatan kamilatan, ni jema kamili au thawabu kamili. Ule ukitia nia tu una thawabu ya kunuia jambo zuri. Wa in huwa hamma biha, ikiwa mtu katia nia ya kufanya hilo jema, wa amilaha, halafu akalifanya kweli kama alivyonuia, kawa mkweli kanuia, halafu akatimiza nia yake, katabaha Allahu lahu, humwandikia mja wake jambo hilo Allah, indahu, mbele yake huko anakotunza kumbukumbu, ashra hasanati, mema 10, thawabu 10, ila 700 dhaifi, mwingine anaweza akapata mpaka nyongeza ya 700, ila adhaafin kathira, mwingine anapita 700. Maana yake jema lililofanywa kima cha chini cha malipo ni 10 mfano wake. Upande wa pili, waman hamma bisayiatin, mtu yoyote mwenye kutia nia ya kufanya ovu, walam ya'malha, alafu asilifanye, katia nia nitafanya ovu fulani, walam ya'malha, alafu asilifanye lile ovu, katabaha Allahu, huiandika hiyo nia Allah kumwandikia mja wake huyu, indahu, uko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamilatan, thawabu kamili. Kutia nia ya jambo ovu alafu usilifanye ni kheri, unaandikiwa thawabu. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa katia nia ya kufanya ovu, wa amilaha, na akalifanya kweli, katabaha Allahu lahu indahu sayiatan wahidatan, Allah humwandikia dhambi moja tu. Kwenye mema kuna nyongeza ni 1 kwa 10 kima cha chini, kwenye mabaya ni 1 kwa 1 tu, hakuna nyongeza. Kwenye mema ukitia nia alafu usifanye ulonuia, unaandikiwa thawabu. Na kwenye maovu ukitia nia alafu usifanye lile ulokusudia, unaandikiwa thawabu pia. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo. Na hapo pia hujaridhika? Haya, inshallah. Kuna swali jingine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin.
Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha du'a wa minka al-ijaba wa hadha al.